Watu wake. Haleluya! Niseme maneno haya kabla sijaingia ndani ya kilindi cha kupata tonge moja mawili ya kuongeza ujazo wa kibaba cha kiroho. Wakati Baba Askofu Daktari Asubise Mwaisamira anatushirikisha juu ya tendo ambalo amelifanya la kumteua mchungaji msaidizi, sisi kama kamati hii ambayo ametutuma kuzunguka nchi nzima, awamu iliyopita ya juzi, wakati tunaondoka pia tulijadili, tukamjadili huyu msaidizi kwamba huyu mtu anatakiwa akae kwenye nafasi hapa ya juu. Kwa hiyo tumwambieje mzee, tumshaurije? Tukaendelea kutafakari, tunajadiliana wote timu. Sasa tulivyorudi ile jana anatushirikisha leo asubuhi, na tukafanya na maombi pamoja naye, tukamshangaa Mungu. Mungu ana jambo la kufanya, haliwezi kupita hivi hivi. Yusufu alipotoa mafafanuzi ya ndoto ya Farao, akasema hivi, ndoto hii imemuijia Farao mara mbili, ni kwa sababu jambo hili Mungu anakwenda kulitimiza haraka sana, mapema sana. Kwa hiyo unapoona jambo linajirudia limetendeka katika namna ya zaidi ya mara mbili, litazame katika macho maalum ya kiroho, usije ukalichukulia katika namna fulani ya ukawaida. Zama hapo mpaka kilindini, ukiibuka unaingia paradiso moja kwa moja. Haleluya! Kama nilivyotambulishwa ni Jacob Thomas Chacha, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, na tunamshukuru Mungu kwamba tumesafiri katika namna ya ushindi sana. Yote ambayo yametokea njiani, mapambano na hata ibilisi akikukanyaga teke kwa maana ya jaribu, akachokonoa kwenye kagari kwamba ngoja msiendelee mbele, kuna kitu kwanza mtengeneze. Huo katika ulimwengu wa roho ni ushindi unaothibitisha kwamba kazi unayoifanya Mungu ameiwekea tiki. Kama tu unaishi maisha ya mteremko tu ya kuserereka ambayo hayana kikwazo chochote, lazima ujiweke alama ya kuuliza, hivi nimeshikana mkono na shetani? Tumekubaliana kwamba tutembee tu salama, hakuna vita njiani? Lazima ujiulize. Kwa hiyo mapambano, misuguano na vitu vinavyojitokeza hivyo ni sehemu ya kukuthibitisha kwamba unakwenda wapi, huko mahali pazuri. Ni kwa mara ya kwanza kusikia sauti ya Mungu anazungumza na mimi katika namna ya sauti, nilitetemeka sana. Nilikuwa na maombi ya kufunga kumtafuta Mungu, nikiwa na maswali ya kumuuliza Mungu kwamba kwa nini watoto wa wachungaji wengine ni wahubiri wazuri wakubwa ambao Mungu anawatumia kwenye vipawa, lakini mbona watoto wao wengine wamekuwa wakorofi sana, hawana raha ndani ya makanisa? Kwa nini Mungu, wakati hawa watu wanakutumikia na umeahidi kuwaheshimu, kwa nini watoto wao? Nilikuwa na utafiti mwingi, wachungaji wengi, wahubiri wengi maarufu, nikawa nashangaa karibia asilimia 90 na kitu nakuta shida ya Na mbili nilitetemeka sana. Sauti ile ikaniambia kwamba shida unayoiona kwa watoto wa wachungaji ni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, wachungaji wahusika wamekuwa na kubeba mzigo wa washirika, wanaombea sana washirika, lakini watoto wao wa kuzaa hawapo kwenye orodha ya kuwaombea. Akija mshirika atafunga na kuomba, atashughulika, lakini mtoto wake hana mzigo naye kama anavyoweza kuwa na mzigo wa mshirika. Hilo ni moja. Jambo la pili, akaniambia washirika wanawaombea sana wachungaji wao, wanawaombea. Kwa hiyo wachungaji wao wanakuwa na ulinzi mkubwa, kwa sababu wanaombewa na washirika, na wao wenyewe wana maombi ya kuombea huduma zao na kuendelea. Sasa shetani anapoleta mashambulizi, wale watoto hawaombewi na kanisa. Washirika wanachokifanya ni kusota tu, yule mtoto yule, yule mimi nilijua tu yule hawezi, unaona alivyo. Kwa hiyo masengenyo yanalenga kwa watoto, kwa mama mchungaji. Kwa hiyo ndiyo maana watoto wachungaji wanaharibika, wanakosa ulinzi. Hawakuomba wazaliwe kwenye ofisi ya kichungaji, hawakuandika barua ya kuomba kuzaliwa, lakini wamejikuta wamezaliwa pale. Nani atawabeba? Nani atawaombea? Nani atakuwa na mzigo nao? Mtoto wa mchungaji aliyeshambuliwa, kama anaishi Mwanza au anaishi Dar es Salaam, akipigwa yule mtoto, kuna mashambulizi, msiba, machungu, maumivu makuu yanaenda kwa mzazi, yanaenda kwa baba. Huduma ataacha kufanya, ataanza kushughulika na yule mtoto, sio mguu, sio imekuwaje, anaanza kushughulika. Kwa hiyo shetani anajua ili njia nzuri sasa ya kuweza kumpata mchungaji, nitashambulia watoto, alafu yeye itabidi aache huku shughuli, aanze kushughulikia sasa watoto, maana hakuna anayewabeba hao watoto. Kwa hiyo kama mshirika, ijue siri unapotamka habari ya mchungaji wako mahali popote ndani ya kanisa lako, hakikisha unaibeba familia ya mchungaji, mchungaji, mke wake, watoto wake wote, bila kujali ya kwamba mbona huyu sasa, mbona ana familia yake tayari, mbona tayari ana mji wake. Maadamu ni uzao wa mtoto wa mchungaji, beba ule mzigo kwa hali kubwa ya kiroho. Hayo ni maelekezo ambayo Mungu alizungumza nami binafsi. Kwa hiyo nakushirikisha jambo hilo kwamba ni mpango wa Mungu, ni sauti ya Mungu. Jambo lingine kubwa, swali: unapopata baraka, mara nyingine umepata magari, mashamba yako heka 20 zote, umevuna mavuno makuu, majirani zako wengine wote wanashangaa, mbona yule mlokole yule. Umepata baraka mbalimbali, baraka za watoto, baraka za afya, baraka za mapato, mali, umetajirika. Kwa nini zile baraka zako ambazo Mungu amekupa kabisa, kwa nini shetani huwa anaziingilia mpaka unaweza ukashangaa mambo yameharibika, mambo yameharibika? Ni kwa nini shetani anaziingilia? Sababu yake hasa ni nini? Ezekiel, twende kwenye Ezekiel sura ya 44 na ule mstari wa 30. Ezekiel 44 mstari wa 30. Sababu inayosababisha baraka ambazo mwanadamu Kuna sababu gani? Ezekiel 44 mstari wa 30 anasema hivi: na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la nani? Biblia yako inasema la makuhani. Tena nitampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Maana yake nini? Kwamba ili baraka ikae isiondoke, lazima umtunze kuhani. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo Ibilisi amewachenga watu ambao wanafanikiwa. Ameachia mafanikio, ameshindwa kuyazuia, yameingia, lakini baraka hazikai, baraka zinaondoka kwa sababu hawamtunzi, hawashughuliki na kuhani wao. Kushughulika na kuhani. Mungu utaratibu alioweka ni huu. Mungu alipoumba dunia, wanadamu wakaasi, wakapotea, akamtoa Bwana wetu Yesu Kristo kuja kuwaokoa wanadamu. Mpango ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya mwanadamu duniani, anayeitwa kuhani, anayeitwa mchungaji wa kanisa la mahali pamoja. Mpango wa Mungu ni kwamba Mungu anapomuita mtu kuwa mchungaji ambaye ameacha vyote na amebaki kwenye kazi ya wito hiyo kwamba ameitwa ni mchungaji, Mungu anataka huyo mchungaji wa mahali pamoja awe tajiri kuliko washirika wake wote, awe na uwezo mkubwa, yani pasiwe na mshirika ambaye ana uwezo kuliko mchungaji wake. Unaweza ukauliza mchungaji, kuhubiri una maana gani? Mungu amesema hivi, utaratibu alioweka, hakuna kura zilizopigwa za maaskofu, wachungaji, mitume na manabii. Mungu utaratibu alioweka ni kwamba sadaka hizi za aina nne ziliwe na kuhani. Malimbuko ambayo tumeyasoma hapa, malimbuko yote yanaliwa na kuhani, hayapelekwi kwenye mfuko wa ujenzi, kwamba tuna ujenzi wa kanisa, sio tuna hiki. Malimbuko yanatakiwa yaliwe na kuhani. Kuhani ndio mdomo wa Mungu wa kula vitu ambavyo vinakwenda kwa Mungu. Kuhani ndio mdomo wa Mungu. Kwa hiyo malimbuko yote yaliwe na kuhani. Sadaka za nadhiri, kama umeweka nadhiri zako, unapokwenda kuondoa nadhiri zako mbele za Bwana, zile nadhiri ulizotoa hazitakiwi ziingizwe kwenye utendaji mwingine wowote wa matumizi ya kanisa. Sadaka zote za nadhiri zinaliwa na kuhani. Sadaka za shukrani, Mungu amekutendea mambo makubwa, unakuja kumshukuru Mungu, unatoa sadaka za shukrani. Sadaka zote za shukrani zinaliwa na kuhani, hazipelekwi kwenye ujenzi, hazipelekwi kwenye matumizi ya maendeleo ya kanisa, zinaliwa na kuhani. Zaka, 1/10 ya mapato yako yote inaitwa fungu la kumi, inaitwa zaka.
Wa wanao urithi. Mtu mwema huwaachia wana wa wanao, manake wajukuu. Kwa hiyo mtu anaambiwa anawaachia, mtu mwema anawaachia mpaka wajukuu urithi. Kwa hiyo mtu akitoa vitu vyake kwa wajukuu, manake ni kibiblia. Andiko langu la mwisho, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Hakikisha unautengeneza moyo wako unakaa vizuri. Kama kweli umeamua kwenda mbinguni, una dhamiri kabisa ya kuingia mbinguni, sio mradi ya kujaza kundi kwamba labda siku ya kufa upate mtu wa kukuzika, lakini nia yako kubwa ni kwa ajili ya kwamba nikimaliza maisha duniani niende kumuona Bwana wangu na Mwokozi wangu. Kama nia yako ni hiyo, sauti ya Mungu inasema.